Gize ili kama nani Shitambala pia awepo kwa sababu
Fadhili mchukua picha hapo.
walitoka pamoja, wametoka pamoja.
Eh? Shitambala na kesi nyingine hapa.
Ah. Ndo napigwa jibu, yani ndo napigwa jua.
Chukua picha Fadhili.
Kwa mara ya kwanza tunalionja, sio?
Kule wote jua hata kidogo.
Natoa wapi jua?
Ndio naona kajua.
Pole sana kama.
Haya.
Pambana.
Watu wananitesa sana.
Tulia, tulia. Mungu ni mwema. Tulia, Mungu ni mwema.
Hawa watu wananitesa sana.
Mungu ni mwema, tulia.
Wananipa hasira sana.
Mungu atakulipa.
Sahihi. Mungu mwema.
Mungu atakulipa, tulia kama.
Pambana. Pole sana.
Hawa watu aisee. Mungu anipe uvumilivu. Yaani wananipa hasira sana.
Kweli.
Pamoja. Tapambana.
Wakili. Haya.
Anakuja.
Tumsubiri na Shitambala.
Sawa wote. Yaani kusafirisha wote huko kupeleka Dar es Salaam wapi? Kosa kujeruhi.
Alafu issue, unajua issue ni ya nani sana yani.
Kujeruhi. Eh?
Issue yenyewe yani ni
15.
15. Toka tarehe 21 hivi, 22 kwa.
Ile tarehe 22. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tarehe 1, siku 10. Tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, siku 15. Nilipewa chai.
Enjoy.
Walienjoy. Nilipewa chai. Leo niligongwa, alafu wao wenyewe wakajishtukia kwamba tumeshamzidishia
Alixon.
Dozi.
Sio Dickson, Nixon.
dozi. Sasa wakaanza kutafuta, anaweza akata moto, mara wamebeba vimto vya nani, wanakuja
Sawa, basi ilikuwa ndio hivyo.
Yeah.
wananiwekea. Hapa sasa nasafirishwa, nimeshaachana na hawa na Mbowe.
Yeah.
Sababu tumekalishwa pale kaunti. Naona PC anatoka nje. Wakajadili, walivyorudi.
Yeah.
Naona nikachomolewa mimi pa kwenye defender. Jamaa akasema lala kifudifudi.
Kichwa chini. Eh.
Kala. Sababu si niko hoi ndo ametoka amenigonga.
Eh.
Kwamba sijui napelekwa wapi. Sasa hivi bwana ikipiga bamu sina pata shida ile.
Shida sana.
Tugonga mbavu wakashtu huku damu zikawa zinatoka. Hapana huyu jamaa ndo wananitoa wananikalisha kwenye wakalisha niegamia ile tairi waliniwekea nani ile. Ndio naona gari imeandikwa Ubaruku Ileje, nikagundua ngoma napelekwa Ileje. Kwa nimefika Ileje siku ya kwanza, ya pili nikawa kwa sababu nigoma kula chochote. Nikamwambia mpaka nionane na mawakili. Ya pili walivyoona niko hoi, inabidi wanikimbize hospitali. Kimbize hospitali, daktari akanivua nguo yote, akacheki akasema hizi mbavu kwa sababu umevimba zimepona zote. Zingekuwa zimevunjika zingenani kwa ndani. Fanya nani? Kwa nikachoma sindano za masaa pale, nikahudumiwa kwa siri, sababu alisisitizwa DMO. Bwana, huyu mtu ni mtu mkubwa sana, ni maarufu, hatakiwi taarifa zake kwa tunaomba andaa madaktari kwa siri, waaminifu tafadhali, na chumba yaani hicho chumba kikiwa tayari ndo tuanze kuja.
Yaani apone.
Alikuwa anapiga simu wakati tuko pale pale.
Niko pale pale na napiga simu pale. Kwa hiyo DMO alipomwambia tayari ndo napeleka.
Sasa mambo haya bwana haya.
Sasa alikuwa hajui, ila alipofika pale akanipa pole sana. Akasema kaka pole sana. Walinisaidia sana, pole sana. Umeona? Ndio siku ya pili, ya tatu ndio Mwabukusi anakuja na huyu jamaa. Lakini jamaa dala dhamira yao ilikuwa ni
Tuko hapa tumetoka mahakamani kwenye kesi ya ndugu yetu Mdude ambaye ameshtakiwa kwa kosa la kujeruhi na amesomewa mashtaka yake leo, lakini bahati nzuri Mungu mkubwa amepata dhamana na amedhaminiwa kwa sasa. Haki ya dhamana ni ya kila mwananchi na kila Mtanzania ya kikatiba, ambayo kimsingi inatakiwa itolewe mapema iwezekanavyo. Dhamana ya Mdude imechelewa, na hili kama mawakili, kama wanasheria, kama Watanzania tunalaani.
Hatupendi kuona mwananchi Mtanzania ambaye analindwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana haki zote sawa na ana uhuru unaostahili na sheria inampa haki ya kuwa huru kwa mujibu wa sheria ndogo ambazo zitatungwa kutokana na katiba. Lakini tunaona Mdude analetwa leo toka siku aliyokamatwa Siku zaidi ya 15, yani wiki mbili zaidi baadaye.
15.
Hiki kitendo kidogo tunasema kwamba si kizuri, si cha kistaarabu kwa nchi ambayo ni huru, imesaini mikataba mingi ya kimataifa ya kuhusu uhuru wa raia na usimamizi wa haki za binadamu. Si kitendo chema sana, tusingependa virudiwe. Kama watu wameshapeleleza kesi yao, wameona walete mahakamani, hawana haja kukaa na mtu. Maanake kwa sababu tunaamini unayemleta, unayemkamata umeshajua amekosa nini. Huwezi ukamkamata ndio unaanza kutengeneza kosa nyuma yake. Kwa hiyo hatuoni haja kwa nini mtu apite masaa 24 hajawekewa dhamana ama afichwe fichwe asionekane yuko wapi. Maanake Mdude amezungushwa sana, mara amewekwa kituo hiki, mara ameenda kule, mara ameenda mkoa huu, mara wapi, amezungushwa sana. Sasa kama makosa yalikuwa mengi, si wangemkamata kabla wakamaliza makosa hayo wakati huo? Lakini na sisi inatushangaza kidogo kuona kwamba, lakini tunashukuru kama mawakili tumefanya kazi yetu na msomi mwenzangu hapa tumefanya wajibu wetu, amepata dhamana. Kwa hili tushukuru Mungu.
Na masharti ya dhamana yake yakoje?
Masharti ya dhamana ni ya kawaida tu kwamba amepata wadhamini wawili wasaini bondi ya milioni 5 na sio magumu sana, na kwa sababu huyu si mtu wa kutoroka toroka. Mdude yupo, hata mwenyewe angeweza kujidhamini tu. Yeye mwenyewe ni public figure ambaye angeweza kujidhamini na hana kwa kutorokea. Kwa hiyo ni masharti ya kawaida tu. Tunashukuru mahakama imetenda haki kwa sababu yenyewe imeletewa na imetoa dhamana na masharti yake. Kwa hiyo tunashukuru kwa masharti ambayo ni ya kawaida.